السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم. وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم. إن الله له ملك السماوات والأرض، يحيي ويميت، يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم استرنا في الدنيا وارحمنا في الآخرة. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وجميع صالحات أعمالنا، واجعلها خالصة لوجهك الكريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja, kipenzi chetu, mtetezi wetu, shafii wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotukusanya hapa katika nyumba yake hii tukufu katika raudha min riyadhil janna wa suq min aswaqil akhirah, katika mwezi huu wa Ramadhan, katika kumi hili la mwisho, tunamwomba ya Rabbi kama alivyotukusanya hapa katika khairi hizi akatukusanyishe pamoja na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika pepo yake ya juu Alfirdausi la ala. Allahumma amin. Tunamwomba Rabbi awasamehe wazee wetu waliotangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao huko yalipo yawe ni raudha min riyadhil janna, wala yasiwe mashimo katika mashimo ya moto. Na sisi tunamwomba Rabbi atuongoze wake zetu na watoto wetu, na atutulie furaha kwenye nyoyo zetu, na atuondolee min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nasi min aljinnati wan nas. Na tunamwomba Rabbi Atujalie miongoni mwa watakaoachiliwa mbali na moto, atujalie miongoni mwa waliofunga wakatakabaliwa siamu zao, miongoni mwa waliotoa sadaka wakatakabaliwa sadaka zao, miongoni mwa waliosoma Qur'ani wakatakabaliwa visomo vyao, na aturejeshee ya Rabbi kwa ukarimu wake misimu ya kheri kama hii, awaman, miaka na miaka tukiwa wazima na siha na afya na kuweza kutekeleza ibada kama hii. Allahumma amin. Ikhwatal iman, bado tunaendelea na silsila ya tafsir ya surati Tauba, na jana walillahi alhamd, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwafikisha tukasherehesha aya nambari 112, ambayo aya hii swali la mwanzo tulilolizungumza ni kwamba je, ina mafungamano na aya ya 111 au aya hii inajitegemea? Kivyovyote vile, kauli ambayo kwamba tulichukua nayo tukaenda nayo ni kwamba aya hii hapa ya 112 inazitaja sifa za wale waumini waliofunga mikataba na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujitoa nafsi zao na mali zao. Sasa aya nambari 112 imekuja kubainisha ausafi, sifa za hao waumini waliofanya mambo hayo makubwa, sifa zao ni zipi? Sifa ya mwanzo ni at-taibun al-abidun alhamidun, ni sifa, wana sifa ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa ya kuwa ni watumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wana sifa ya kufunga mno, sifa ya kushiriki jihadi, sifa ya kutafuta ilmu, sifa ya kurukuu, sifa ya kusujudu, na wana sifa ya al-amiruna bil ma'ruf wanahuna 'anil munkar, na wana sifa ya alhafidhuna lihududillah, ni wenye kuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema wabashirie waumini, bila shaka wabashiriwe kwamba wana pepo inawasubiri kwa yale mazuri waliyofanya. Aya hii nambari 112 ikatuchukua ikatupeleka mpaka kwenye kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Tukazungumza kwamba hizi sifa zote zilizotajwa hapa ndiyo sheria ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimpa nao mtihani Nabii Ibrahim. Ile aya katika Suratul Baqara, wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, hayo kalimati ambayo Nabii Ibrahimu ameyakamilisha ni haya hapa yaliyotajwa katika surati Tauba aya 112. Lakini baadhi ya wanaochuoni wakasema hapana, kalimati zilizokusudiwa alizopewa Nabii Ibrahim ni zile zilizokuwa mwanzo wa Suratul Mu'minun, kuanzia qad aflaha almu'minun mpaka aya za mbele mbele pale. Baadhi ya wanaochuoni wakasema hapana, kalimati aliyopewa Nabii Ibrahimu, sheria ambazo azifuate ni zile ambazo kwamba ziko katika Suratu Al-Ahzab kuanzia aya inayosema innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati mpaka mwisho wa aya, kwamba ile ndiyo mitihani aliyoambiwa asimamie, fa atammahunna, akaikamilisha. Mwenyezi Mungu akamfanya ni kiongozi aliyokusanya mambo yote ya kheri. Kisha baada ya hapo tukaingia aya inayofuata, aya nambari 113 ambayo tumeanza kuisoma leo. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ma kana linnabii, haipasi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walladhina amanu, na wale walioamini, an yastaghfiru lilmushrikin, kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu, japo kwamba hao wanaowatakia msamaha hao washirikina, uli qurba, ni jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kuwatabainikia kwamba wao ni watu wa motoni. Aya hii ndio jana tulianza nayo mwisho mwisho, dakika za mwisho tukaianza nayo, tukasema sababu ya nuzul ya kushuka aya hii nambari 113 ya surati Tauba Ni kisa ambacho kwamba amekielezea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim na wanaochuoni wengine kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja akaenda mpaka kwa ammi yake ambaye sisi twamjua Abu Talib. Ammi huyu ambaye amepigania kiasi kikubwa mno kumtetea na kumzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asishikwe na maudhi ya aina yoyote. Alipofika kule, hali ilikuwa sio mzuri ya mzee huyu Abu Talib, tayari yuko katika mwisho wa maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam mule ndani akamkuta Abu Jahal yumo mule, na vile vile akamkuta Abdullahi bin Umayya bin al-Mughira yuko mule mule ndani, hawa makafiri. Huyu Abu Jahali yumo mule na huyu mwenzie Abdullahi bin Umayya. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ammi, ewe ammi yangu, qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Ukisema hivyo, ashhadu laka biha inda Allah, nitatoa ushahidi kwamba wewe uliyasema maneno hayo kuingia kwenye Uislamu. Basi ami yake wakati anaambiwa maneno yale na huyu Abu Jahali, ikawa naye anasukumiza maneno ya kumfanya huyu mzee Abu Talib asiweze kutamka lile neno. Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea na wale wanarejea kumhamasisha asije akatamka lile neno mpaka mwisho. Faqala Abu Jahal wa Abdullah, hawa wawili wakasema kumwambia Abdul Muttalib, ya Aba Talib, atarghabu an millati Abdul Muttalib, unataka umsikize huyu mjukuu wako huyu mwanao uachane na mila ya Abdul Muttalib? Basi pale pale mzee Abdul Muttalib akazungumza maneno akasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, yeye atakufa kwenye mila ya Abdul Muttalib, hawezi kuachana na mila ile. Sasa riwaya ya Muslim, hadithi nyingine ambayo kwamba ameelezea Imamu Muslim kwamba anasema Abdul Muttalib kilichomzuia asitamke kalimatu tauhid ni maneno yake alipoambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tamka la ilaha illa Allah na nitakutetea ukitamka hivyo. Akasema laula an tuayyiruni, lau an tuayyirani Quraish, lau kama siogopei mimi Quraishi kunitia aibu, an tuayyirani Quraish, kwamba wataniona kama vile ni mtu mnyonge, ni mtu ambaye kwamba nimeacha misimamo yangu, lau kama ningelikuwa siliogopei hilo, fayaqulun, wakawa watasema hao Makuraish, ma hamalahu ala dhalika illa aljaza, ningekuwa siogopei maneno haya ya Makuraishi kwamba watasema kwamba hakuna kilichonifanya mimi kutamka hili neno isipokuwa ni hofu yangu. Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la aqrartu, ningelitamka lile neno na nikatuliza macho yako ukafurahi, lakini naogopa hawa Makuraishi, mimi nikilitamka hilo watasema ma hamalahu ala dhalik, hakuna kilichombeba Abu Talib kutamka hili isipokuwa ni hofu na kuogopa, ndio maana katamka, lakini hajatamka kiukweli. Kwa hicho ndio kikamzuia asitamke hivyo. Al-Abbas ambaye ni ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile kaka yake huyu Abu Talib, riwaya zimekuja kwamba yeye alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, je, wewe huku kusaidiwa na Abdul Muttalib, Abu Talib, na wewe umemsaidia kitu gani? Yeye amekusaidia na amekukuhut, amekuzunguka, na alikuwa akikasirika, wakana yaghdhabu lak, akikasirika ukiudhiwa. Sio hivyo tu, kana yahutuk, ilikuwa akikuzunguka, hakuachii hivi hivi tu watu wakukusogelee. Sasa wewe nawe, hal nafa'ta Aba Talib bishay, amuuliza, je, umemnufaisha kwa kitu chochote? Fa innahu kana yahutuk wa yaghdabu lak, ilikuwa yeye anakuzunguka anakutetea, wewe nawe Muhammad umemsaidia nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, huwa fi dahdahin min nar, yeye yuko juu juu kwenye moto. Walaula ana, na lau kama si mimi, lakana fi daraki al-asfali minan nar. Yeye sasa hivi yuko kwenye dahdah min nar, sio kule kwenye kilele wenyewe, yuko motoni, lakini ile kwamba yeye ni mtu ambaye kwamba amesimama na mimi ndio kimemsaidia asiwe katika watu watakaokuwa chini ya moto kabisa. Sasa riwaya hii alipoipokea Abbas ikawa ni hoja nzito sana kwa baadhi ya wanawachuoni ambao walikuja baadaye wakazungumza kwamba ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisilimu, na waliopokea riwaya kwamba ammi yake Mtume amesilimu wamesema kwamba huyu huyu Abbas wakati yuko pale mzee Abu Talib ndio anachungukia anaagulia umauti, Abbas akaona mzee Abu Talib mdomo wake unatikisika tikisika, akajisogeza mpaka pale karibu amsikie anazungumza nini. Baada ya pale akamsikia alichokizungumza, akasema yabna akhi, akamuita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe mtoto wa kakaangu, anamuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi innahu qala kalima, hakika huyu amelisema lile neno allati amarta biha, lile ambalo kwamba umemwamrisha aliseme. Abbas ndio wamemnukuu wanaochuoni kwamba yeye ndio amepokea maneno haya kwamba amejisogeza paka kwa Abu Talib akamwambia baada ya pale, yabna akhi, ewe mtoto wa kakaangu. Huyu mzee Abu Talib huku kutikisa midomo, mimi mmejisogeza, na neno alilolitamka amelitamka neno lile unalomwamrisha. Sasa hii riwaya hii ambayo kwamba wameielezea baadhi ya wanaochuoni wa vitabu vya sira, wameambiwa kwamba hoja hii ni dhaifu, kwa sababu lau kama ingelikuwa ni sahihi, huyu Abbasi asingetoka kwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti wewe umemnufaisha nini Abu Talib baada ya kwamba yeye amekusaidia, na yeye ajua yule tayari ameingia kwenye Uislamu. Isipokuwa imeonekana kwamba hii riwaya ya pili ya kusema kwamba huyu bwana ami yake Mtume ameingia kwenye Uislamu, wanawachuoni wanasema ndani yake ina mtu majhul ameipokea hafahamiki. Kwa hiyo ni riwaya dhaifa, haikubaliki mbele ya wapokezi. Ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa katika ukafiri, na ushahidi wa aya hiyo, ushahidi wa hilo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nitakuombea msamaha ma lam unha, maadamu sijakatazwa mimi nitakuombea msamaha. Ndio ikashuka hii aya, ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum. Baada ya kutabainikia kwamba tayari huyu amekufa kwenye ukafiri, wewe haitakiwi kuinua mdomo wako kumwombea yoyote dua ukasema Allah mrehemu fulani. Hata kutumia ile neno marehemu kwa mtu ambaye kwamba ni kafiri huwezi ukalitumia, maana marehemu maana yake kwamba aliyerehemewa. Sasa wewe unasema yule marehemu amerehemewa na kitu gani? Hawezi kupata rehema za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tumekubaliana kwamba min ba'di ma tabayyana, baada ya kutabainikia hauwezi tena ukamwombea, lakini maadamu yuko kwenye uhai, yuko kwenye uhai, ikiwa ni wazee wako au ni mtu ambaye kwamba watarajia ule Uislamu wake, unao uwezo wa kumwombea dua Mwenyezi Mungu muingize huyu kwenye Uislamu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwombea dua nani? Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu, kwamba Mwenyezi Mungu utie nguvu kwa Uislamu huu kwa kuslimu moja wa Umari wawili, ambaye mmoja ni Abu Jahali na mwingine ni Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Dua ikampata Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu akasilimu. Kwa ajili ya hiyo, nimewahi kumsikia shekhe mmoja katika washekhe wakubwa kabisa, yani azungumza maneno kama haya. Alikuwa anazungumza mambo ya hawa vijana wetu sasa hivi wengi kupenda mipira, mpaka afika mtu yani anavyompenda yule mchezaji, wale wachezaji, kuna mchezaji aitwa kama Messi au wengine wale majina makubwa makubwa, sijamtaja Messi kwamba ndio nampenda au vipi, mfano tu ili mtu achukulie tu. Sasa shekhe huyo asema Mwenyezi Mungu muongoze Messi kwenye Uislamu Kwa sababu watoto wengi wetu wanampenda huyu, tuogopa akibakia kwenye vile vile ukufuru wake, huenda hawa vijana wetu wakafufuliwa naye kwa kuwa mna mapenzi naye. Mambo yanatisha ya. Leo namkuta mtu shekhe anavyomtetea huyu mchezaji nilomtaja na wengine mifano yao ambao ni makafiri, mpaka washangaa, ajua anacholipwa, ana watoto wangapi, anaishi wapi, alicheza timu ngapi, ana magoli mangapi. Muulize watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui. Huu ni msiba. Lakini mambo ya mipira watu wanafahamu. Sasa ushekhe, ushahidi wa huu uliosema kwamba ile kumwombea mtu dua kwa kuogopa uhatari ya vijana, yani yale mapenzi yao waliokuwa nao makubwa yasije kwa sababu mtu atafufuliwa na wale ambao kwamba aliowapenda. Na hii ni hatari yani. Upenda mtu mpaka apika mipaka lahu na upuuzi mtupu, watu wacheza huko wafaidika huko, we huna chochote huku unachopata, lakini mapenzi ni makubwa kiasi ya kwamba yani uko tayari. Hapa katikati kwenye Ramadhani hapa, ilifika Ramadhani sijui kumi la mwanzo lile, kulikuwa na mpira mkubwa atakaocheza, mpaka nikawatahadharisha vijana hapa msikitini, kaambia jamani, msije mkawasha tarawehe watu wakaenda kushughulika na mambo yale. Yani ni vitu viwili umeviweka pamoja, ukakiona hichi ni bora, ndio ukafanya nini, ukakifata. Waliyadhu billah, unaweza ukaenda kujikuta yani unakwenda kupata hasara siku ya Kiyama kwa mambo ambayo kwamba hukuyatarajia kabisa. Waliyadhu billah. Turudi kwenye mada. Huyu Abu Talib mashekhe ni mtu ambaye kwamba twahuzunika kwa kifo chake kwamba amekufa kwenye ukafiri, lakini hatuwezi kupingana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufa kwake yeye huyu lilikuwa pigo kubwa mno, na amekufa yeye baada ya siku tatu tu akafa nani? Mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Khadija radhiyallahu anha. Baadhi ya wanachuoni wanasema baada ya mwezi na siku tano ndio akafa Khadija, kwa riwaya zozote vile, lakini ni kuonesha kwamba mwaka huo ukawa ni mwaka wenye huzuni mkubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi chote ambacho kwamba yuko Abu Talib hai, Quraish maudhi yao kwa Mtume yaliishia kwa midomo tu, hawakuthubutu wala hawakuweza wala hawakupata ujasiri maudhi yao kutumia mikono yao au kutumia nguvu zao. Siku zote walikuwa wakitoa nini? Midomo tu, akwal, maneno. Lakini siku aliyokufa Abu Talib ndiyo sasa wakaanza maudhi ya vitendo. Jinsi uone huyu mtu alikuwa na msaada, mchango kiasi gani mkubwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wakaanza wakamtupia yale matumbo, wakenda wakamminya hivi shingoni mpaka Abu Bakari akaja radhiallahu anhu akamsaidia. Yote haya yamekuja baada ya kufa nani? Abu Talib. Sasa Abu Talib, Mtume mwenyewe anasema katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Al-Hakim, hadithi ya Aisha radhiallahu anha, Mtume anasema ma zalat Quraish, bado Makuraish walikuwa kaa, yani kaatan, majabana, walikuwa ni waoga mpaka alipokufa Abu Talib. Wao walikuwa ni majaban. Alipokufa tu Abu Talib wakapata ujasiri wa kumuudhi yeye. Mtume mwenyewe anasema katika hadithi ya Aisha, na vile vile katika hadithi nyingine ambayo kwamba ameipokea Imam al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, anasema ma nalat minni Quraish, Quraish hawakunipata mimi kwa chochote kinachoniudhi mimi, hata mata Abu Talib, mpaka alipokufa Abu Talib. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa Abu Talib akakata tamaa, maudhi yamezidi, akaamua atoke pale Makka aende sehemu inayoitwa At-Taif, Taifu iko kule Saudia, kwenda kule kwa ajili ya kwenda kukutana na watu wakubwa wa kabila la Kithaqif. Alipofika kule akawalingania wale mabwana, akawaambia mimi nimekuja hivi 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 hivi, ikiwa haya mambo mnayakataa kama mimi ni mtume wa haki, Naomba munistiri, msizungumze kitu mkayarejesha haya mambo Maka. Wale mabwana ndio walichokifanya, wakawachukua wajinga wao na watumwa wao na watoto wao, wakawambia mshambulieni huyu bwana. Mtume yuko kwenye ukuta wa Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia, wakaja pale wakamshambulia, wakampiga kweli kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka vile sallatu alaihi, mpaka damu zikawa zinamwagika kwenye viatu vyake, kwenye miguu yake na sehemu ambayo kwamba amesimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wakati yuko pale Mtume sallallahu alaihi wasallam faawa, akenda ila dhilli shajara, kwenye kivuli cha mti, faraka fiha rak'atayn, akaswali rakaa mbili. Thumma qala, kisha akaomba dua yake maarufu, Allahumma ilaika ashku dha'fa quwwati, Mwenyezi Mungu kwako wewe nashtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na mipango yangu pia ilipokuwa kwa uchache, naja kwako wewe nashtaki ya Rabbi. Wa hawani ala nas, anakaomba dua nzuri kabisa, dua ndefu, lakini dua iliyojaa ndani yake unyenyekevu. Amwambia Rabbi, in lam yakun bika sakhtun alayya fala ubali, ikiwa Mwenyezi Mungu wewe hujanichukia mimi basi hakuna ninachojali, ghaira anna afiyatak hiya ausa, msamaha wako ndio uliokuwa ni mpana zaidi li kwangu mimi. Mwenyezi Mungu usije ukanipa ukanisalitisha na ghadhabu zako au na nini, na kushukuru mimi. Dua ndefu nzuri nzuri. Baada ya kuomba dua ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati mtume anarudi zake Makka sasa, akafika sehemu yaitwa Batnu Nakhla. Alipofika pale, Mwenyezi Mungu sasa anataka ampe taslia, kiburudisho. Wakaja wakati anaswali hivyo hivyo usiku, wakaja majini wakawa wanasikiliza ile Qur'ani inasomwa. Mwenyezi Mungu amwambia mtume wake, kama binadamu hawataki kukuamini, sasa mimi nitakupeleka uaminiwe na alam nyingine, ulimwengu mwingine. Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran, majini ikawa wanasikiliza Qur'ani namna hii. Falamma hadaruhu, walipofika pale kwa mtume, qalu ansitu, wakanyamazishana na mtulizeni. Falamma qudhiya, ilipomalizwa kusoma, wallau ila qaumihim mundhirin, wakarudi kwenye kaumu zao, wale majini wameenda kuonya kule. Wakafika wakawa wanasema, qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, tumesikia maneno huko yameshushwa baada ya Musa, musaddiqan lima baina yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim, ya qaumana ajibu da'i Allah. Majini wanapeana da'wa, waamini wao kwa wao. Hajakaa sawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anashuka Jibril anamwambia, niko hapa na malaika mwenye mamlaka ya majabali, amrisha chochote unachotaka, amri yako itatekelezeka. Sema unachotaka, unataka nini wewe? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia usifanye chochote. Amwambia yule malaika wa jabali wa majabali, ambia inshiita, ikiwa utataka nitawaangushia hawa mabwana al-akhshabaini, majabali mawili, niwapoteze wote hapa. Angalia jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim, natarajia Mwenyezi Mungu atoe katika migongo ya hawa walionikataa leo watakaokuja wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasimshirikishe na chochote. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alipata misanga mikubwa Taif kule, na ndio maana hata Aisha radhiallahu anha mama yetu mara moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, imekukujia wewe siku nzito kuliko siku ya Uhud? Kuna siku nzito iliyokujia katika maisha yako kama siku ya Uhud? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu, ambia, laqad laqitu min qaumiki, nimekutana kutoka kwenye kaumi yako, min qaumiki, Ma laqitu, sijawahi kukutana na vizito kama nilivyokutana na kaumu yako walichonifanyia. Nilikwenda mimi kwenda kuwapa nasaha, mwisho katika Aqaba pale, sehemu ya Aqaba, wengine wanasema ni sehemu iko Taif, wakanifanyia vituko vilivyokuwa vizito. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsimulia Aisha radhiallahu anha, lakini hakulipiza kisasi. Siku aliyokwenda kuifungua Makka aliwaambia, nendeni tu nyie, antum tulaqa, nyie mko huru, sio kama nitawalipiza yale mlionifanyia mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na jambo hilo. Sasa Abu Talib, yote haya tuyaona, tumeyazungumza kwa nini? Kuonesha kwamba hawa Makuraishi hawakuwa na ujasiri, walikuwa ni waoga, hakuna aliyeweza kuinua mdomo, kuinua ngumi yake au chochote wakati mwenyewe yuko hai. Lakini alipokufa wakaanza maudhi. Ibra nini zingatio ya kuleta kisa hichi? Pamoja kwamba huyo ameutetea Uislamu kiasi hichi alivyoutetea, lakini hakuna kilichomnufaisha, sio nasabu yake wala sio chochote, kwenye moto ameuingia. Sasa mimi na wewe leo hatuna hiyo nasab, mimi na wewe leo hatuna hiyo amal, mimi na wewe leo hatuna chochote tunachokifanya, alafu mtu uende patupu udhanie kwamba eti hivyo ndio vitakwenda kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin ma lakum kaifa tahkumun, hivi kweli mtawaeka wale wanaofanya matatizo katika hii dunia uchafu sawa sawa na watu wema? Haiwezekani. Na katika sehemu nyingine Allah anasema am hasiba alladhina jtarahu sayiat, mnadhania wale ambao kwamba wameyachuma mabaya katika hii dunia, mtu haswali, mtu pombe, mtu uchafu wote kaukusanya, eti mtu huyu annaj'alahum kalladhina amanu wa amilu salihat, tuwamweke sawa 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 na wale walioamini wakatenda mazuri, mahyahum wa mamatuhum, maisha yao na kufa kwao, mkiwaeka sawa hivyo, Mwenyezi Mungu anasema saa ma yahkumun, ni ubaya ulioje mkihukumu mambo yakiwa namna hiyo. Hawawezi kuwa sawa hata siku moja. Ukitenda mazuri katika hii dunia, Allah anakubainishia man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, maisha mazuri utapata, utastarehe, moyo wako utatulizana. Ukitenda mabaya, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Qur'ani imemaliza kila kitu. Wewe mwenyewe sasa, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Chagua mwenyewe, utakwenda kushukuru utende mazuri au utazikufuru neema za Mwenyezi Mungu utende mabaya, alafu ufike useme kwamba na mimi nataka niingie peponi. Abu Talib ambaye ameutetea huu Uislamu alifika wakati akakubali kuingia kwenye jangwa, chakula hamna, mpaka ikawa wanakula majani. Masahaba wanasimulia na wanasema anakwenda mmoja wetu haja, hakuna anachokitoa kama anachokitoa mbuzi tu, ndio anachokitoa yeye, lakini hakuna kilichomnufaisha chochote. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ulifanyie kazi hili neno chini ya vile Mwenyezi Mungu anavyotaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza. Baadhi ya wanaochuoni wanasema asili ya aya hii kushuka sio tu kisa cha Abu Talib. Akhraja al-Hakim, amepokea al-Imam al-Hakim wal-Baihaqi fi ad-Dalail wa ghayruhuma, na wasiokuwa hawa wawili, an Ibn Mas'ud qala, wanasema sababu ya kushuka aya hii, kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman ila al-maqabir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja kuelekea makaburini. Fajalasa ila qabrin minha, akafika kwenye kaburi moja pale akakaa sana, akawa ananong'ona tawilan, muda mrefu ananong'ona. Thumma baka, kisha akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule sahaba Ibn Mas'ud asema nilipomuona Mtume analia, fabakaitu libukaihi, Nikalia na mimi kwa kilio chake. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal qabra alladhi jalastu indahu, hili kaburi ambalo kwamba nimekaa chini yake hapa, nimekaa hapa nikalia hivyo unavyoniona, qabru ummi, ni kaburi la mama yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa inni, na hakika yangu mimi, istaadhantu rabbi fi du'a laha, nimemuomba Allah kumwombea dua huyu mama yangu, falam ya'dhan li, lakini hakuniidhinishia katika hilo. Fa anzala Allahu, Mwenyezi Mungu akashusha aya inayosema ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin. Hiyo ni baadhi ya riwaya iliyotajwa. Hatuko katika kujadili mama yake Mtume na baba yake wako katika sehemu gani. Kuna makindano baina ya wanaochuoni yanajulikana. Sisi tuko katika kunukuu akwali za wanaochuoni zinazosema sababu ya kushuka aya hii. Sababu ya mwisho walioitaja wanaochuoni wanasema, akhraja Tirmidhi, amesimulia Imamu Tirmidhi, wa hasanahu al-Hakim, Hakim akaihasini, an Ali, kutoka kwa Ali karramallahu wajha, qala, Ali anasema sami'tu rajulan, nilimsikia mtu yastaghfiru li abawaihi, anawaombea msamaha wazazi wake wawili, wa huma mushrikan, na wazazi wao ni washirikina. Faqultu lahu, nikasema mimi Ali kumwambia yule bwana, unawaombea msamaha wazazi wako na wewe unawajua ni washirikina. Faqal, yule mtu akasema, istaghfara Ibrahimu li abihi wa huwa mushrik, Ibrahimu amemwombea msamaha baba yake ni mshirikina. Fadhakartu dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Ali asema nikenda nikamtajia jambo hili Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nimekutana na mtu bwana anamuombea baba yake msamaha na ni mshirikina. Asema Ibrahimu pia baba yake kamuombea msamaha, nini wewe? Asema baada ya kumwelezea Mtume tukio hilo, ndio ikashuka hii aya inasema ma kana linnabiyi walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikin, haiwezekani kabisa. Na ndio maana Muislamu na asiyekuwa Muislamu hata kwenye mambo ya mirathi hawarithiani. Huyu hawezi kumrithi huyu wala huyu hawezi kumrithi huyu, japo kwamba wako baadhi ya wanaochuoni waliosema kwamba Muislamu anao uwezo wa kumrithi nani? Kafiri, lakini kafiri hana uwezo wa kumrithi Muislamu. Lakini hiyo sio kauli ya jumhuri ya wanaochuoni. Kwa nafikiri kufika hapo tumeijua sababu ya kushuka aya hii ni mamoja, kwamba ni kisa cha Abu Talib au kisa cha mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam au kisa cha Ali bin Abi Talib kumuona yule bwana aliyekuwa anawaombea wazee wake msamaha, akitoa hoja kwamba Nabii Ibrahimu kawaombea babake. Sasa baada ya aya hii hapa, na hii ndio kauli unavyoiona kwamba kama vile ndio yenye nguvu hii ya kwamba kaonekana mtu anamuombea msamaha baba yake na ni washirikina, kama vile hii ndio ina nguvu kwa hoja nyingi, lakini tukiingia kuanza kuzichambua hoja za hizi na hizi tutatoka sana. Lakini baada ya aya hiyo sasa Mwenyezi Mungu kama vile amjibu yule mtu ambaye aliyekwenda kumwombea baba yake msamaha akakutwa na Ali karramallahu wajha, amwambia wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'daha iyyah. Istighfari ya Ibrahimu kumwombea baba yake ni ahadi ambayo kwamba aliichukua. Hapa nani aliyechukua ahadi? Wako wanaochuoni wanasema ahadi hii kaichukua Ibrahimu katika suratu Maryam kule aliposema sa astaghfiru laka rabbi, kumwambia baba yake kwamba nitakuombea msamaha. Sasa ina maana ule msamaha Nabii Ibrahimu aliokuwa anamuombea baba yake ni ahadi aliyoichukua kwamba atamuombea msamaha. Kwa hiyo wama kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'ida, ni ile ahadi wa'adaha iya. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah, lakini alipojua kwamba huyu baba kisha kufa sasa kwenye ukafiri wake, tabarraa min, wala hana nia ya kuslimu, akamtenga. Hiyo ni kauli ya mwanzo. Kauli ya pili yasema wama kana istighfaru Ibrahima li abihi, haikuwa istighfari ya Ibrahimu kwa baba yake Illa an mau'idatin, isipokuwa ni kwa ajili ya ahadi ambayo kwamba waadaha iya, baba yake alimuahidi Ibrahim. Yani yule mzee Azar alimuahidi Ibrahimu jambo, alimwambia bwana, mimi nitasilimu, niombee dua tu. Kwa Nabii Ibrahimu, kwa kuwa yule mzee alimwambia nitasilimu, akaamua amwombee nini? Dua. Kwa kauli ya mwanzo Nabii Ibrahimu ndio aliyechukua ahadi. Kauli ya pili ni kwamba huyu mzee ndio alimwahidi Nabii Ibrahimu kwamba yeye atasilimu. Kwa Nabii Ibrahimu akaendelea kumuombea nini? Msamaha. Lakini falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, alipojua kwamba huu ni adui wa Mwenyezi Mungu akamtenga. Kisha Allah anasema inna Ibrahima la awwahun halim, hakika Nabii Ibrahim ni awwah, ni mwenye khashi, ni mnyenyekevu na ni halim na ni mpole. Ndio maana ilikuwa anajishusha, anamuita baba yake ya abati, pamoja na maudhi yote yale. Inna Ibrahima la awwahun halim. Sasa kana vile kuna watu watasema, ah, sasa sisi tulimuombea msamaha wazee wetu na ni makafiri, itakuwaje? Itakuwa vipi na tumeombea watu msamaha na wao ni makafiri? Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyudhilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi katika sunna yake na katika rehema zake an yasifa qauman bidhalala, kusifu kaumu yote kwamba imepotea au kuwaingiza kwenye madhambi, hata yubayina lahum ma yattaqun, mpaka kwanza awabainishie yapi ya kujiepusha. Hakuna iqab yoyote inayompata mtu kabla ya kuletewa nas. Yani huwezi ukaadhibiwa wewe ikiwa hakuna maamrisho ya lile jambo. Kwanza uambiwe hili jiepushe, imeshuka nasi. Baada ya kushuka ile pale ndio ukilifanya lile jambo baada ya kuamrishwa ujiepushe nalo, pale ndio utafanya nini? Utaadhibiwa. Lakini kabla ya kushuka aya au kushuka makatazo hakuna muakhadha wa aina yoyote. Wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum, mpaka awabainishie Mwenyezi Mungu ma yattaqun, ni yapi ya kujiepusha nayo. Inna Allaha bikulli shay'in alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila juu ya jambo ni mwenye kulijua. Wa hadha yadullu, na hili jambo linajulisha ala annahu ta'ala la yuaqibu, Mwenyezi Mungu haadhibu mtu illa ba'da tabyin, isipokuwa baada ya kubainishwa nini mambo na kuondoa udhuru. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatuwezi kupeleka adhabu yetu sisi mpaka tuwaletee mjumbe. Kwa yule aliyekwenda kuomba kaburini kuombea wazazi wake, lilikuwa lile jambo halijafanywa nini, halijakatazwa, kwa hiyo hana dhambi yoyote. Na yule mwingine aliyofanya hivi, maadamu hoja haijakufikia wewe una udhuru. Lakini sasa hapa kuna kitu tutatakiwa tutanabahishane nacho. Mtu jahil anapata udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zama zetu hizi, madamu jambo hajalifanya au hajamsawibisha aliyolifanya akamwambia wewe uko sahihi. Wewe ukiwa hujui, kwa mfano kama pombe ni haramu, kwa mfano hujui, hupati dhambi kutokujua kule, kwa sharti mbili: muda wa kuwa hujalifanya au hujamwambia aliyolifanya kwamba wewe umefanya nini, umepatia. Ukilifanya au ukimwambia aliyolifanya ukamuonesha kwamba kapatia, pale hakuna udhuru tena, kwa sababu sasa hivi mambo yote yako wazi na yanajulikana, sheria ishekamilika. Udhuru, ujinga wako ni kutafuta ilmu. Mkuta mtu asema lakini nilikuwa sijui mimi. Utajua mwenyewe, utakuwa ujifundishe. Mwenyezi Mungu haabudiwi kwa ujinga, anaabudiwa kwa ilmu. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Jambo lolote wewe ukitaka kulifanya, hakikisha kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mi sijui muamala huu wafaa au haifai.
Kinachokuwepo kwa sisi, mtu aufanya ule muamala kwanza, alafu akishamaliza ndio anaanza kutafuta nini watu. Sasa atampigia simu shekhe wa mwanzo, vipi hapo? Ah, hiyo wajua haina neno hiyo, lakini sasa hiyo haina neno. Ye mwenye alijua lile jambo hili haliko sawa, utamwona atafuta shekhe mwingine amuulize, mpaka aone ile moyo wake umefanya nini, umetulizana. Kwa hiyo tusomeni, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyina lahum ma yattaqun inna Allaha bikulli shay'in alim. Aya inayofuata, inna Allaha lahu mulku samawati wal ardh, ufalme wa mbingu na ardhini wote ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iangalie hii mbingu, hakuna nguzo iliyowekwa wala hakuna chochote kilichowekwa. Angalia ilivyosimama. Angalia tena, rejesha macho yako, aliyofanya hivi bila shaka ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye anasifika na sifa za ukamilifu wote. Sasa ili akuoneshe kwamba yeye ana ukamilifu wote, angalia hichi kipande cha mbele yake anachosema, yuhyi wa yumit. Si yeye ndio mwenye ufalme wa mbingu na ardhini? Yuhyi wa yumit. Kazi hizi sifa mbili peke yake Allah ndiyo anayozifanya. Al-ihya, kuwapa watu uhai na kuwafisha wengine. Wewe leo unapokwenda kwenye kitandiko chako ile usiku kwenda kulala pale, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka anaweza akasema ile roho isirejeshwe tena pale. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wengine wanaachiliwa roho zinarudi, wengine wanaambiwa hawa bwana wasirudi tena, kafa ghafla, roho haikurejeshwa. Yuhyi wa yumit. Hakuna mwenye jambo hilo hata mmoja katika hii dunia. Na ndio maana sasa nenda katika Suratul Baqara. Leo nawapeni kazi, nitawaelezeni kitu. Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu kulithibitisha hili jambo la ihya, kufisha na kuwapa watu hai na kuwafisha wengine, ametupa mifano mitano, minne au mitano katika sura moja tu, sikwambie Qur'ani nzima, sura hii moja yenye kuonesha uwezo wake wa hapa hapa duniani. Kuna watu aliwapa uhai, kisha baada ya kuwapa uhai akawafisha hapa hapa duniani, alafu akawapa uhai tena akawafufua. Sikwambii akhira, hapa hapa duniani. Mikasa mitano Allah ameielezea kwenye Suratul Baqara ya kuonesha uwezo wake huo. Wa kwanza, Nabii Ibrahim alayhi salam. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-maut. Wa idh qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta. Mwenyezi Mungu alimwambia vipi? Amwambia Rabbi, nioneshe jinsi unavyofufua wale waliokufa, unavipa vipi uhai waliokufa. Allah anamuuliza, awalam tu'min, kwani hujaamini wewe? Qala bala walakin liyatma'inna qalbi, nimeamini mimi lakini nataka niyaone mambo kwa macho yangu. Laisa alkhabaru kal'iyan, habari sio sawa na kuona. Baadhi ya tafsiri za ajabu kabisa wanasema hapa awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi, wanasema huyu qalbi alikuwa ni rafiki yake Nabii Ibrahim, aitwa Qalbi jina lake. Eti nimeamini lakini apate kutulizana huyu rafiki yangu anaitwa nani? Qalbi. Hiyo tafsiri ya gharibu ya ajabu kabisa, ajabu kabisa. Qala alam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Akaambiwa vipi? Qala fakhudh arba'atan min at-tayr, chukua ndege wanne. Kaangalia kwenye tafsiri ndege gani hao waliochukua, lakini yule aliyetufundisha kuzika naye yumo hapo, katajwa naye. Nani mashekhe? Ghurab na dik na njiwa na wengine wanne. Wengine wakataja hivi wengine hivi, lakini ndege wanne kama qala fakhudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilaika Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, wakatekate wale ndege, alafu ukishawakatakata hivi chukua kila kipande vipande hivi uchanganye, fasuruhunna ilaika thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Hapa eka vifungu, pale eka vifungu, umechanganya kunguru na njiwa na wale wanne wote umechukua kichwa, nyama, miguu, na pale hivyo hivyo na pale hivyo hivyo, lakini wachanganywe, usiwaeke ndege wote pamoja. Yani chukua wale wanne, kila kipande chake kimoja kiweke sehemu, na kipande hichi sehemu, na kipande hichi sehemu. Tumeelewana? Suruhunna ilaika thumma ja'ala ala kulli jabalin minhunna juz'a. Ukishafanya hivyo, thumma du'uhunna, waite wale ndege. Allah anamwambia yatinaka saya, yatinaka saya wa'lam anna Allaha azizun hakim. Tambua kwamba Mwenyezi Mungu anatisha, ni mtukufu. Sasa hii ni aya ya chini. Ukirudi juu yote Mwenyezi Mungu anawaonesha kwamba hili jambo la ihya ni lake yeye, na kupa mauti na kufufua ni lake yeye. Msanga wa pili, mkasa wa pili, aya hii hii nyuma yake sasa, bwana mmoja anaitwa Uzair, wengine wanasema sijui jina lake ni Irmia, wengine wanasema ni Khadhir. Kiufupi huyu mtu jina lake lolote litalokuwa, Mwenyezi Mungu atuambia huyu mtu au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Huyu mtu amepita kwenye kijiji, kile kijiji kimekufa, kila kitu pale kwenye kile kijiji, chini juu juu chini, miti imekauka, maji hamna. Mfano wa mtu marra ala qarya, qarya wenyewe ni ipi? Wanasema Palestine. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Akasema vipi? Qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Mji huu kweli utapata maisha tena huu, hii miti ipate afya, hawa watu waliokuwa wamekufa kufa, maana kulikuwa na vita vikubwa vimepiganwa pale, hawa watu walivyokufa mizoga hii, hawa watu watafufuka kweli? Watafufuliwa vipi hawa watu hao? Ashangaa yule mtu, qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Aliposhangaa tu pale pale kilichotokea nini? Fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu akamfisha yule mtu, yule bwana yule ambaye alikuwa juu ya kipando chake, mnyama wake yule punda, ambaye anashangaa kuona watu wamekufa, miti imekufa, mji umekufa wote. Mwenyezi Mungu akampa umauti wa miaka 100. Kisha Mwenyezi Mungu akafanya hichi kitendo chake hapa cha kuyuhi, fa amatahu Allahu mi'ata ami thumma ba'athahu, akamfufua, akampa uhai, akapelekwa malaika pale au akapelekewa chochote kile ambacho kwamba wafasiri wameelezea. Sisi hatuko katika kuchambua aya kitafsiri, lakini yule bwana aliyokwenda pale akamwambia qala kam labith, umekaa siku ngapi wewe? Yule bwana amjibu labithtu yawman au ba'dha yawm. Yule bwana anamjibu ambia bal labithta mi'ata amin, umekaa miaka 100. Fanzur ila ta'amik. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha, Allah anatisha. Ambia fanzur ila ta'amik wa sharabik lam yatasanna, havijaharibika vyakula vyako. Wanzur ila himarik, mwangalie ule punda wako. Punda amekufa, mifupa fupa yote imetawanyika, kila kitu. Mwenyezi Mungu ambaye walinajalaka ayatan linnas, tutamfanya yule awe ni ushahidi kwa watu wote watakuja kusoma hivi vitu. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha, angalia sasa yule punda anainuka, mifupa inainuka. Thumma naksuha lahma, kisha inavishwa nini? Nyama. Wanzur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Huyo ndio Allah, inna Allaha lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit. Sio tatizo Kufa tu, kufufuliwa, alafu ma baada kufufuliwa, alhisab waljazaa, kwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ni mkasa wa pili. Sura moja tu tuichukua. Sura ya pili nini? Kisa msanga wa tatu, sura hiyo hiyo Bakara. Mwenyezi Mungu anatuelezea alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara almaut. Hawa watu walifaradhishiwa kwenda kupigana jihadi. Ibn Abbas anasema walikuwa 40,000, watu 40,000. Na hawa watu kijiji chao kile, mara ya mwanzo walipofaradhishiwa jihadi kukaingia matatizo, wakakimbia baadhi ya watu, baadhi ya watu wakabakia, wale waliobakia wote wakauawa. Ikaja ikatokea tena mara ya pili vita hivyo hivyo, jihadi hivyo hivyo. Mara hii wale watu wote wakakimbia jihadi. Na ndio maana al-Imam al-Qurtubi anasema kilichowakimbiza hawa watu asah hadhihi al-aqwal, na iliyokuwa bayana zaidi kwamba hawa watu walikimbia vita. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut, walipotoka tu kwenye ule mji wao kukimbia vita, faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum, wakaambiwa wafe wale watu wamekimbia vita. Wengine wasema wamekimbia taun, maradhi, lakini Mwenyezi Mungu akawaandikia kufa, thumma ahyahum, kisha akawafufua. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la yashkurun. Msanga wa nne ambao unaonesha ukubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu katika hii aya nambari 116, Bani Israil hawa Bani Israil, kulikuwa na bwana mmoja ana mali na hana mrithi isipokuwa mtoto wa ndugu yake. Huyu bwana jina lake wengine wanasema anaitwa Amin, sijui nini, majina mengi wameyataja. Ala kulli hal, huyu mrithi akashikwa na tamaa ya kutaka kumuua yule ami yake. Riwaya nyingine zasema kwamba alimtaka ami yake amuozeshe binti yake, ami akakataa, akaamua amfanyie uadui ami yake, akenda akamuua. Alipomuua yule ami yake, akamchukua akenda naye akamtupa nje ya nyumba. Watu wameamka asubuhi wanakuta maiti. Nani alifanya jarima hili? Imefanyika hajulikani. Wale watu Mwenyezi Mungu anatuambia wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha, kumbukeni mlipotokea tukio la kuuliwa mtu, nyie mkakaribia kutaka kuuana. Nani aliyeua huu? Wakupigane makabila mawili, wote wapigane wale Bani Israili. Kisha Mwenyezi Mungu ambia wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, mukhrijun ma kuntum taktumun. Kilichotokea nini? Walipotaka kupigana akapatikana mwenye akili, akamwambia nyie mwataka muuane na mtume yuko baina yenu nyie, Musa yupo. Ah, tufanye nini sasa? Twendeni kwa Nabii Musa. Wakaongozana mpaka kwenda kwa Nabii Musa. Bwana, kumetokea hivi, huyu kauliwa mtu lakini hatujui aliyemuua nani, sijui hivi sijui hivi, maneno mengi mengi. Nabii Musa ambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu anawaamrisheni nyie mchinje ng'ombe. Nakira, chukueni ng'ombe yote mchinje, si mwataka mumjue aliyeua. Angalia walivyokuwa wale majamaa wana inadi, walivyokuwa na ufedhuli. Wao wamekwenda wenyewe wanataka jibu, wanaambia Nabii Musa, atatakhidhuna huzwa, fanya sisi ni wajinga, sisi tumekuletea kesi mtu kauliwa, tuambia tuchinje ng'ombe. Al-Imam Al-Qurtubi anasema haya maneno haya hayawezi kutoka isipokuwa kwa mtu ambaye kwamba hana itikadi iliyokuwa sahihi. Kwenda wewe kwa shekhe, bwana na matatizo yangu hivi hivi hivi, bwana wewe kwa ulivyo jilazimu kusoma hii sura Alam Tara kila siku kabla ya kulala isome.
Au ukimaliza kuswali isome mara kadha, inshallah itakusaidia. Sasa mimi nimefuata, mimi nilidhania utaniambia tuchinje au tufanye hivi, la mtara tu. Sababu kuna wengine wakitufuata tuwasomee mpaka tuwaambie tuletee ngamia ndio wanaamini tutapiga kisomo cha kweli. Sije mkanifuata mimi. Sasa ala kulli hal, wale mabwana walipoambiwa wachinje ng'ombe, ilikuwa wamchukue ng'ombe wafanye nini? Wachinje. Wakaanza, nenda ukacheke mwenyewe walichokisema. Qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ana rangi gani huyo ng'ombe? Mpaka wakajishadidisha, mpaka wakashadidiwa. Sasa wakampata ng'ombe kwenye mji mzima, hakukuwepo isipokuwa ng'ombe huyo huyo tu. Kaangalie mwenyewe katika Sura Baqara vituko vyao Bani Israili. Fadhabahu wama kadu yafalun. Mwenyezi Mungu akamwambia faqulna dhribuhu bibadhiha, chukueni baadhi ya huyo ng'ombe mumpige yule aliyeuliwa. Wakaambua wengine wasema waliambua wachukue ulimi, wengine mkia, wengine nini wanaochukua. Lakini Mwenyezi Mungu hakutuambia kitu gani kilichochukua. Faqulna dhribuhu bibadhiha kadhalika yuhyi Allahu almauta. Walipompiga tu bah, yule bwana akafufuka, aleniua ni yule pale. Wayurikum ayatihi la'allakum taqilun. Thumma qasat qulubukum min ba'di dha. Wakabishana hivyo hivyo wale mabwana wakasema, mliona lini mtu akafa alafu akainuka tena? Bani Israili. Mwisho, msanga wa mwisho, walimfuata Nabii Musa wakamwambia, lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahara, hatukuamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu, tuletee tumuone hapa. Fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa hum yanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Wakawa wanakufa huku wanajiona, wakafufuliwa tena na wakaendelea na inadi hivyo hivyo. Hao ndio Bani Israili. Wameokolewa pale na Nabii Musa, wamepitishwa kwenye bahari, wamefika wamewakuta watu, wamwambia Nabii Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tutengezee na sisi Mungu kama walivyokuwa na wale. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit, ndio kazi yake. Wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Inshallah tutaimalizia hii Mwenyezi Mungu akituwafikisha kesho, akitupa uhai na uzima. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wala tada fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin warham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Allahumma asturna fi dunya warhamna fi al-akhirah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.